Na hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni, na jina la Bwana libarikiwe. Kuna tofauti ya kumlea mtoto na kumtunza mtoto. Hivyo ni vitu viwili tofauti, na nimewahi kuona wazazi ambao wana spidi sana na wanatumia nguvu nyingi sana katika kuwatunza. Kwa hiyo tunaweza tukawatunza watoto wetu sana, lakini tukasahau kuwalea, na ndio maana dunia imejua hiyo na inachukua hiyo nafasi ama inatumia hiyo namna na kuchukua ile advantage kwamba hawa watu wako busy sana. Kwa hiyo dunia hiyo ndio inaanza kulea watoto wako kwa namna gani? Itawalea kwa katuni, itawalea kwa magrupu huku na kule. Unajua, wakati wewe una mipango yako na shetani naye ana mipango yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ukiangalia unawasikia kijana wameharibika, kijana huyu sijui ni shoga, huyu sijui ni vipi. Ukiangalia ita ile age sio watu wazima sana, lakini unaangalia ni kizazi fulani hivi hapa katikati. Yesu Kristo anaweka ule msukumo ndani yangu na kuleta hizi habari. Ni vile ambavyo nilikutana na baba mmoja ambaye ananiambia kwamba amelea watoto wake, lakini baada ya kuwalea watoto wake, yani amewapeleka watoto wake shule, lakini anajuta, anaona kama vile alipoteza hela yake kuwapeleka wale watoto shule, anaona kama ni amepoteza hela zake. Kwa hiyo kitu kikaleta kama mzigo ndani yangu, lakini pia hata mimi pia nikiangalia kuna namna fulani ambayo kuna saa tunafika mahali wazazi pia tunakosea. Hivi una habari ya kwamba unaweza ukawa umekasirika na ukamsemea mtoto wako maneno mabaya na maneno mabaya yale yakampata. Na nikasema hivi, je, ikiwa tunaweza tukasema maneno mabaya juu ya watoto wetu na yakawapata, je, si muda mzuri zaidi tukawanenea maneno mazuri na maneno mazuri yakawapata katika maisha yao? Ni kweli. Sasa dunia ina namna yake ya kulea, imejipanga namna ya kushika hiki kizazi. Na wewe mzazi usilale wala usibweteke wala usione kwamba kutafuta hela ama kutafuta vitu hivi na vile kwamba ndio muhimu sana kuliko kuwalea. Sikiliza, hawa watoto ni Mungu amekupa, wapite hapo. Yaani Mungu ana mpango juu ya maisha yao. Kwa hiyo amekupa wewe kama dhamana, walee, watunze kama utumishi wako hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi, neno fupi tu ambalo nataka nikupe. Unajua katika kulea kuna sentensi kimoja tu ambacho nataka nikwambie. Bible inasema katika kile kitabu cha Mithali 22:6 anasema mlee mtoto katika njia ipasayo naye atafanyaje? Hata isahau hata atakapokuwa mzee. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unaongeaga maneno gani wakati mtoto wako amekukasirisha? Je, unaongeaga maneno gani wakati mtoto wako amefanya kitu ambacho wewe hukutaka akifanya na akakifanya? Mimi nishawahi kuona na so nishawahi kuona hata mimi nishawahi kuwa hapo, kwamba mtoto anakosea hichi ama hajui kitu fulani, badala umuelekeze kwa uzuri, wewe ndio unamfokea na kumsemea maneno mabaya. Mjinga kabisa wewe, huna akili, hili na hili na lile na lile. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Daudi anasema hivi, aliyenitukana si adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyepeana naye shauri tamu tukienda hekaluni. Huyo ni Daudi anasema kwamba rafiki yake ingekuwa sio, yani rafiki yake maana yake imemuuma rafiki, sio baba yake wala sio mama yake. Sasa je, baba na mama wakikutukana ama walezi wako wakikutukana ama wakikusemea neno baya, ni maana yake linaingia moyoni. Kumbuka watoto wanakuangalia wewe kama role model wao, wanakuangalia kama kioo, kama mnasihi wao. Kwa hiyo wanakuangalia wavu tena wewe mnasihi unatoa maneno mabaya, unatoa maneno ambayo ya kuvunja moyo, unatoa maneno ambayo si mazuri. Maana yake nini? Unaua kile kitu ambacho Mungu alikikusudia juu ya yule mtoto katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vipi ikiwa mtu katika mahusiano anaweza akamweleza mwenzake kwamba wewe huwezi pata mtu kama mimi, kwenda zako kule. Mwajiri anamwambia mfanyakazi, wewe sidhani kama kuna mtu anaweza akakuajiri hapa, tu nilikuwa nakuhurumia. Yule mtu kuna namna anavunjika moyo na kujiona si kitu.
Na hiyo hali inaweza ikamfanya hata asiende kuomba kazi popote pale. Jina Bwana libarikiwe. Sasa mimi naongea, hao ni wale watu wa pembeni ambao hujazaliwa nao. Je, wale watu ambao ni ndugu zako, wale watu ambao ni watu wa karibu, ni wazazi wako. Je, wewe ambaye mzazi ukimsemea mtoto wako maneno mabaya, je, unajua ni mbegu ya aina gani unapanda juu ya mtoto wako? Je, unajua ni mbegu ya aina gani ambayo huyo mtoto hataisahau? Sikiliza, ikiwa neno la Mungu linasema kwamba hataisahau hata atakapokuwa mzee, unaposema na mtoto maneno mabaya na kumnenea maneno mabaya ama na kumsemea maneno mabaya katika kukasirika kwako badala ya kumuelimisha, je, unafikiria hiyo mbegu hata kuwa nayo? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisemi mtoto asichapwe ama asisemeshwe, asemeshwe katika namna nzuri ambayo hiyo namna itamsaidia ili aondoke katika yale makosa, lakini si katika kumfanya kwamba yeye si kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unaweza ukaona kwamba ni kawaida, lakini kuna mambo ambayo wewe unakumbuka ambayo mzazi wako alishia kusema wewe ukiwa mdogo, lakini mpaka leo yanaimba moyoni mwako, iwe ni mabaya ama ni mazuri, lakini mpaka leo yako yanaimba na yanatenda kazi. Sasa wakati dunia inajipanga kuharibu kizazi, na wewe jipange katika Yesu Kristo kutengeneza kile ambacho Mungu amekikusudia juu ya mtoto wako ili awe kama Mungu alivyotaka awe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa basi, mimi sitaki sana kuingia huku na kule. Mimi nataka niongelee kile ambacho nasikia msukumo wa kukisema huku ndani. Najua hili somo lina upana, kuna kule kuongelea malezi, tumleeje, tufanye hivi. Sasa mimi sitaki kugusa huko. Mimi nataka niongelee pale pa kiroho, pale ambapo tunapoweza tukacheza napo. Unajua mtoto anaweza asipate matunzo mazuri, lakini akapata malezi mazuri na akawa mtu. Mimi nimewahi kuona wakati sisi tunakuwa, nimeona watu ambao walikuwa na maisha mazuri sana. Hata sisi tulikuwa tunatamani haya maisha, lakini sisi tulikuwa hatuna. Lakini kadiri siku zilivyoenda na wale wazazi walipoondoka duniani, tukaona wale watu wameharibikiwa na wamekuwa watu wa kawaida kabisa. Lakini wale ambao tulikuwa tunanyooshwa, yani tunachapwa, tunafanya hichi na hichi, tunaona kama tunafika mahali tunaweza tukajisimamia, tukaishi, tukaendelea mbele. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kuna pale ambapo unamlea mtoto, wewe uwepo ama usiwepo, yeye ana uwezo wa kusimama na kusonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ana uwezo wa kusimama na kutokuiacha imani. Yeye ana uwezo wa kusimama na kuwaongoza wengine. Hicho ndio kitu unachokiongelea. Jina la Bwana libarikiwe. Kupanda mbegu njema ndani ya watoto wako kila inapoitwa leo, na si kuacha ile eneo plain, dunia ikaje ikapanda jambo lake pale, alafu we mtoto, we mzazi ukaje ukalaumiwa kwa kutokumlea mtoto wako katika njia ipasayo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hivi dunia imeharibika, dunia imekuja kuwa ni dunia ya uovu. Dunia ni dunia ambayo hauwezi ukaamini. Yale mambo ambayo yalitokea wakati wewe unakuwa na kupata akili sio yanayotokea sasa. Haya yanazidi yale. Na vivyo hivyo pia katika kadiri siku zinavyoendelea, haya sasa yatakuja kuzidiwa na siku zijazo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo Yesu Kristo anakuambia hivi, nenda kamlee mtoto wako katika njia ipasayo, na si katika hali ya kumlaumu na kumsemea maneno magumu ya kwamba wewe huna akili kabisa pale anapokosea, wewe kwamba wewe hujui kitu, nimekufundisha mara ngapi, wewe una kichwa kigumu sana. Ninakwambia hivi, hayo maneno hayatoki kwa huyo mtoto. Haya maneno yanavuruga akili yake, haya maneno yanavuruga moyo. Hizo taarifa zinakuwa ziko hapo, zinamwambia wewe hujui kitu yoyote, kumbuka hata mzazi wako alisema hichi, kumbuka hata mzazi wako alisema. Lakini ukijaribu kumjengea mtoto wako uwezo kwamba yeye ni mtu bora, kwamba yeye ni mtu anayefaa, ya kwamba yeye ni mtu ambaye anajua, yani yeye ni mtu, yeye ni mtu ambaye anafaa, yeye ni mtu ambaye anastahili, na kuhakikishia atakuwa ni mtu mwema, atakuwa ni mtu anayejiamini, atakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu hata kama pale, yani hata kama alikuwa hawezi, lakini ana uwezo wa kujaribu, yani kujenga uwezo, yani ile internal stamina yake ya ndani itakuwa na nguvu kuliko unavyofikiria. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi, Namna ambayo unalifanyia kazi. Achana na maneno mabaya, achana na maneno ya kuvunja moyo, achana na vile vitu ambavyo unamwambia mtoto kwamba wewe hujui kabisa, yani wewe angalia mwenzako kitu amefanya, yani wewe nakwambia ufanye hivi, unaelewa hiyo? Kwa hiyo ondoka huko. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Badilika hiyo staili yako, badilika ili umjengee mtoto uwezo wa kujiamini, umjengee mtoto uwezo wa kujitambua, umjengee mtoto uwezo uwepo ama usiwepo, leo ama kesho, mtoto aweze kusimama. Lakini ukibezi tu katika eneo moja ya kwamba unamtunza, unampa hichi na kile, unampa shule ya bei ghali, lakini ukasahau malezi, hata ungempa shule nzuri, hata kama ungempa lisha nguo nzuri, ungempa chakula gani, kama haujasimama katika ile eneo itakuwa ni bure. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi, shika hilo, tembea na hilo, utauona wokovu wa Bwana katika nyumba yako, katika watoto wako. Jina la Bwana.